Jirani yake, lakini pia alete amani kwa taifa letu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, hiyo kazi ya amani pesi, na ndio maana huwa inakumbushwa siku zote, na ndio maana nimemshukuru hapa Mhashamu Baba Askofu. Ni kazi yetu sisi sote kuhakikisha kwanza tunayo amani kama Biblia ilivyotuagiza. Kwa hiyo tujitahidi kulinda ndimi zetu zisinene mambo ambayo yatapoteza amani yetu na jirani yetu, lakini itamfanya jirani yetu asiwe na amani kwa yale maneno ambayo sisi ndiyo tumezungumza. Kwa kila mmoja wetu alinde ulimi wake kama ambavyo parokia yetu tunaongozwa na Mtakatifu Yakobo. Basi Yakobo anatuonya kuhusu matumizi ya ulimi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Amani wakati mwingine hata sisi tunaizungumza tu kirahisi, lakini kwa mafundisho aliyotukumbusha leo Mhashamu Baba Askofu ni jambo zito, na kwa hivyo sisi wote tulione ni agizo, maana yeye ameweka mkazo katika neno la Mungu ambalo Mungu mwenyewe ametuagiza katika kitabu cha Waebrania 12 mstari wa 14 kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake ni jambo ambalo unapaswa kulitafuta, si kitu rahisi. Na watu wengine huizungumzia amani kama kitu kikipotea kitarejea hivi. Nyinyi wote mnafahamu hata sisi majeshi yetu huwa yanatumwa nje ya nchi kwenda kulinda amani. Maana yake imepotea, ile iliyobaki kidogo wanaenda kuilinda ili sasa isambae kwa watu wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni jukumu letu, Baba Askofu ametuagiza hapa, na mimi niweke mkazo hapo, tuitafute amani kwa bidii, na tumeagizwa tufanye hivyo kwa watu wote. Na usianze kutafuta sababu kwamba yule alinikera, yule alinifanyia hiki, yule alinisema vibaya. Umeagizwa na Mungu wewe kutafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa pale naamini kwamba sisi wote tukiwa waumini tunalo tumaini la kwenda mbinguni. Ukimalizia ule mstari unasema, na huo utakatifu ambao usipokuwa nao hutamuona Bwana. Sisi wote si tuna tumaini la kumuona Kristo. Naamini tutafanya bidii katika kuitafuta amani. Lakini niitumie fursa hii kuwapongeza sana wana parokia hii kwa sababu miaka 25 si haba, ni miaka mingi. Lakini wamezungumza hapa viongozi kutambua michango ya watu mbalimbali ambao walianzisha parokia hii kwa michango yao na kuhakikisha kwamba jengo letu linakuwa zuri. Na sisi sasa wengine hata ambao hatukuchanga leo tuko humu ndani, na sisi tunafurahia huduma ikitolewa hapa na Mhashamu Baba Askofu. Kwa hiyo tuwashukuru sana wenzetu ambao walijitoa wakati wao kuhakikisha parokia yetu inasimama.